Sisi kama kanisa, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Je, tumefika mahali tunatanguliza agenda zetu za maisha mbele kuliko uhusiano wetu na Mungu? Je, tumefika mahali kwamba uhusiano wetu na Mungu tumeugeuza kuwa biashara? Kwa lugha nyingine, tunasukumwa na nani? Tunasukumwa na utii wetu wa imani kwa Mungu, ama tunasukumwa na utii wetu kwa fedha? Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalojaribu kujibu swali, ama somo letu linalolenga kujibu swali, kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Na kama ambavyo nimekuwa nikizungumza wiki iliyopita na wiki tutaendelea kuangalia tena kwamba Wakristo wengi hawajui kumwamini Yesu Kristo maana yake nini. Wengi wanadhani inaishia tu kwenye kumwamini kwamba alikufa pale msalabani na kwa maana hiyo amefungua mlango, ukimwamini unaenda mbinguni. Kwa lugha nyingine, wanaamini kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili twende mbinguni, ni mwisho basi, hamna cha ziada, hamna lingine lolote la manufaa na faida ambalo tunaweza kulipata kupitia ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Na kwa maana hiyo tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha na tumeshachambua mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tafuta wiki iliyopita, wiki hii ni kipindi cha 4 tunaendelea nacho, na tutaendelea kuangalia Yesu Kristo ni nani. Maanake huwezi ukamwamini kama haumjui yeye ni nani. Na of course tulishachambua mambo kadhaa wiki iliyopita, wiki hii tutaendelea kuchambua pia, na leo nataka nikuonyeshe kwamba yeye kama mfalme maana yake nini kumwamini Yesu Kristo kama mfalme. Maana yake haitoshi tu kusema kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Kumbuka alizaliwa kama mfalme, akafa kama mfalme, alipofufuka pia akaendelea kuhubiri habari za ufalme wa Mungu ambao alikuwa anakihubiri kabla ya kuuawa. Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba yeye kuwa mfalme ama yeye kuwa mfalme wangu maana yake nini. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, na penda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, lakini pia nzuri zaidi kwamba umekuwa ukiwafundisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kumbuka kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao mimi hawawezi kunisikiliza, lakini wewe watakusikiliza. Ndio maana ni muhimu kwenda kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekisikia na kujifunza. Ndio maana Mtume Petro na Yohana walipokatazwa kuzungumza habari za Yesu, wakasema hatuwezi kuacha kusema kile tulichokisikia na tulichokiona. Nami nakuchagiza uwe na moyo huo huo waliokuwa nao mitume, kwamba usikae kimya kuhusu kile ambacho umekisikia na kile ambacho umekiona. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta matokeo makubwa sana, usiache. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1 mstari ule wa 9. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa ushiriki wako rafiki, sio tu kwamba unadhihirisha kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na hivyo unaachilia imani yako na kusababisha ufalme wa Mungu kuhudumia sawasawa na baraka ya Bwana iliyoko juu ya maisha yako, lakini pia unadhihirisha kwamba unampenda Mungu na kupenda wanadamu wenzio, na hiyo ndio amri iliyo kuu kuliko zote, upendo. Na zaidi ya yote unasababisha Mungu atukuzwe kwa jinsi ambavyo maisha yanabadilishwa, na kwa maana hiyo mazao yako ya haki yanazidi kuongezeka sana katika hesabu yako, na ndio maana Mungu anakutajirisha kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kazi ya ukarimu. Kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi yake watu wote waokolewe na wafikie ujuzi wa kweli. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki.
Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee sasa. Tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa. Kumbuka tulisema ili kuweza kujibu swali la kumwamini Yesu Kristo manake nini, tulisema tutaangalia Yesu Kristo ni nani, tutaangalia Yesu Kristo alifanya nini, tutaangalia Yesu Kristo aliahidi ama alifundisha nini na aliagiza nini. Kwa hiyo kuna haya mambo manne ambayo tunataka tuyaangazie, na tulikuwa tumeanza kuangazia kwamba Yesu Kristo ni nani. Sasa sehemu nzuri zaidi ambayo tunaweza tukaanza nayo, nakumbuka nilikuahidi kwamba nilikuambia kwamba tutakuwa tunakwenda mbele na nyuma, kuna mambo nitayarudia rudia ili yaweze kukaa ndani mwako. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Luka mlango wa pili, alafu kuna kitu nataka tukiangalie pale mstari wa 10 na wa 11. Anasema hivi, malaika hapa ni wakati Bwana Yesu amezaliwa, malaika akawatokea wale wachungaji walikuwa wako kondeni. Ama kwa wengine sio wasomaji wa Biblia, turudi mstari wa 8, tuanze mstari wa 8. Anasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Sasa hii habari njema ya furaha kuu itakayokuwa watu wote, na anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tujikumbushe hapa na tuvione. Kitu cha kwanza, malaika anawaambia hao wachungi, anawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa hiyo ina maana habari njema ni nani? Habari njema ni ujio wa Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu kuzaliwa akawa mwana wa Adam hapa duniani. Kwa hiyo ni habari njema kwamba huyu Mwokozi alizaliwa. Anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni habari njema. Ujio wa Yesu Kristo ni habari njema. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo maisha yake, kile alichokifanya, kile alichofundisha, kile alichoagiza ni habari njema. Ndio maana napata shida saa nyingine nikisikia watu wanasema wanaenda kuhubiri mkutano wa Injili, mkutano wa nje, alafu badala ya kumhubiri Yesu Kristo ambao ndio habari njema waliotumwa kwenda kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo ambao nitakuonyesha kwamba ni mfalme na kuhubiri kuhusu ufalme wake, wanahubiri habari ya maadili. Sikiliza rafiki, maadili hayabadilishi mtu. Mtu anabadilika kwa kumwamini Yesu Kristo, kuokolewa, kuzaliwa mara ya pili. Asili ya kale ya dhambi inakuwa imeondoka, anapewa asili mpya. Ndipo mabadiliko ya kweli yanakuja. Lakini maadili pekee yake haitoshi. Ingekuwa maadili ndio anafanya mtu abadilike na awe na uhusiano mzuri na Mungu, kusingekuwa na haja ya Yesu Kristo kuja akafa akamwaga damu yake kwa ajili ya kuokoa watu. Kusingekuwa na sababu ya Mungu kutuma Mwokozi. Anatuma Mwokozi wa nini kama watu wana uwezo wa kurekebisha tabia zao wenyewe na kuzifanya ziwe njema mbele za Mungu? Sijui kama naenda ninachokizungumza. Kwa hiyo anyway, turudi kwenye pointi. Kwa hiyo anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Sasa ili eneo la Bwana tulishaliangalia kidogo kwa nyuma, lakini leo nataka tuangalie anamaanisha nini huyu. Ili kuweza kujua anamaanisha nini, turudi kwenye Mathayo tena mlango wa pili. Mathayo mlango wa pili, nayo inazungumzia hiyo habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota ya mashariki nasi tumekuja kumsujudia. Sasa kumbuka hawa mamajusi ni wale Waisraeli ambao walikuwa wamepelekwa uhamishoni Babiloni, wakawa wamekaa utumwani Babiloni. Kwa hiyo wakati wenzao waliporudi huko Yerusalemu ama nani katika taifa la Israel, wao hawakurudi. Lakini walikuwa wanatafiti maandiko na wanachunguza. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu hasa ule mlango wa 24, wakati Balaam anatoa unabii anasema nasikia sauti ya mfalme, kuna sauti ya mfalme, shangwe ya mfalme, kwa sababu hawa watu wanatokea Babeli. Kwa hiyo walikuwa wanasoma hizo nini nabii zinazohusiana na ujio wa Kristo. Kwa hiyo wanasema wamekuja kumsujudu, wamekuja kumsalimia, wamekuja kumwangalia, wamekuja kumuona huyu mfalme. Kwa hiyo wanataka kujua wapi amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ukienda ukasoma kwenye Hesabu mlango wa 24 utaona hilo Balaam katika unabii wake akilizungumzia. Sasa pointi nini nataka kuiona? Nataka uone kitu hichi kwamba ujio wa Yesu Kristo ama Yesu Kristo alizaliwa awe mfalme. Na kama unakumbuka nilikufundisha katika tulisoma katika Yohana 18 mstari wa 37, wakati Bwana Yesu yuko mbele ya Pilato anaulizwa, wewe ni mfalme basi? Anasema naam, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Anasema kwa maana kwa kusudi hili mimi nalizaliwa. Nalizaliwa nini? Nalizaliwa ili niwe mfalme. Naona? Kwa hiyo haikuwa jambo jipya kwa hawa mamajusi. Kwa hiyo wamekuja wakifuatilia wakifuatilia wakifuatilia. Sasa nachotaka ukione ni kitu hichi. Yesu Kristo amezaliwa kuwa mfalme, sawa. Kazi ya mfalme ilikuwa nini? Kwa lugha nyingine sasa okay, kabla sijaenda hapa nirudi hapa kwamba wanasema wapi amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuonyesha ni kwamba hawa mamajusi ambao ni Waisraeli waliokuwa uhamishoni, ambao walikuwa wakifuatilia baadhi ya nabii ikiwa ni pamoja na unabii wa Balaam katika Hesabu 24, unabii wa Nathan uliotolewa kwa Daudi, ukisoma kwenye Samueli wa pili mlango wa 7 kama tulivyokwisha kuangalia, na sehemu nyingine nyingi tu kwenye Ezekieli, kwenye Yeremia, kwenye Malaki na kadhalika. Sasa sikiliza kitu hichi, na kwenye Mika, Kitu ambacho wao walikuwa wanakosea na kitu ambacho nabii Isaya alikizungumza tena na tena, alikuwa anazungumzia kwamba huyu mfalme akija ama huyu Masihi akija atakuwa ni mfalme wa dunia yote. Ndio maana unaona kwenye Luka 2 malaika anavyotokeza kwa wale wachungaji wa kondoo, anasema leo, anasema nawaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Akisema watu wote anamaanisha watu wote ulimwenguni ama watu wote duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama mfalme, maana yake yeye amepakwa mafuta. Kumbuka Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Maana yake Yesu Kristo amepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini sio mfalme wa Wayahudi tu, sio mfalme wa Waisraeli tu, mfalme wa dunia nzima. Ndio maana malaika anasema ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Anasema leo kwa ajili yenu katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kristo, nitarudia tena, Kristo ni cheo, maana yake ni kwamba amepakwa mafuta kuwa mfalme. Na kwa maana ukipita kwenye nabii mbalimbali unaona hilo. Sasa swali linakuja hapa. Okay, kama ndio hivyo, kumbuka pia niongeze point nyingine moja isije kukuchanganya, lakini nisikilize. Katika Yohana mlango wa 4, wakati Bwana Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, wakati wameanza mazungumzo, mwanamke akawa anazungumza kwamba nyinyi mnasema kwamba sisi tunamwabudu Mungu katika mlima huu, alafu ninyi mnasema kwamba sehemu sahihi ya kuabudu ni kule Yerusalemu kwenye hekalu. Bwana Yesu anasema unisadiki mama. Anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi, na kwa maana hiyo wao ndo wanamjua. Kwa maana anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi, haina maana wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi tu. No. Anachojaribu kusema hapa ni kwamba ahadi ya wokovu ilikuwa imeahidiwa, of course, kuanzia Abrahamu ikateremka ambaye ikafika kwa Wayahudi. Na kwa maana hiyo lazima tuangalie sasa kwa Wayahudi wanaposema mfalme maana yake nini? Ndo maneno, mazungumzo yote nilikuwa nataka kulenga kwamba kwa kuwa wokovu chimbuko lake ni kwa Wayahudi, na kwa maana hiyo tunapozungumzia mfalme, wao walikuwa wanatafsiri mfalme ni nani. Tukijua jinsi ambavyo walikuwa wanatafsiri mfalme ni nani, basi nafungua mlango kwa sisi kujua kwamba okay, kama Yesu ni mfalme wetu, kwamba amepakwa mafuta awe Kristo, yani awe mfalme, maana yake nini? Sasa kufika hapa pia niseme kitu kimoja cha muhimu sana. Wakati tunaelekea kwenye Samueli wa pili, nani Samueli wa kwanza, sorry. Tena kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8. Niseme kitu muhimu. Nachotaka kusema ni hichi. Ukisema Kristo maana yake ni mfalme, na ukisema mfalme maana yake ni Kristo. Kwa hiyo unaposoma Biblia katika Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ukikuta sehemu wanamzungumzia Yesu kama mfalme, jua wanamzungumzia kwamba yeye ndiye Kristo. Na ukikuta sehemu wanamzungumzia kama Kristo, maana yake jua wanazungumzia kwamba ni mfalme. Kwa hiyo nataka ulielewe hilo. Sasa Tukienda katika Samueli wa kwanza mlango wa 8, tunafahamu kwamba linatokea tatizo kwamba Israel wanataka wapewe mfalme ili na wao wawe kama mataifa mengine yanayowazunguka. Na kilichotokea ukisoma kwenye hii story, baada ya wao kutoka Misri, walipokuja kwenye nchi ya maziwa na asali, maziwa na asali, asali na maziwa, Kanani. Maana yake ni kwamba hawakuwa wamepewa mfalme, walikuwa wamepewa watu wanaitwa waamuzi. Tunaenda sawa? Na mwamuzi ambaye alikuwa anawasimamia kwa kipindi hichi ambacho tunataka tukiangalia hapa ni Nabii Samueli. Kwa Samueli sio tu kwamba alikuwa ni nabii, lakini pia Samueli alikuwa ni mwamuzi kwa maana ya jaji. Kwa hiyo majaji ndio walianza kusimamia taifa la Israeli. Na hawa majaji kazi yao walikuwa wanasimamia kwa niaba ya Mungu. Tunaenda sawa? Sasa kwa hiyo Israeli mfalme wao alikuwa ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kuwa una Mungu ambaye ndio mfalme wao, alafu chini yake una jaji ambaye huu jaji ni kuhakikisha kwamba sheria na kanuni na taratibu na desturi ambazo zimewekwa na Mungu kuongoza wana wa Israeli zinasimamiwa. Tunaenda sawa? Sasa kilichotokea ambao nataka tuanze kusoma hapa, kwa sababu ni vizuri tukaenda taratibu uweze kupata chimbuko. Kwenye mlango wa 8 mstari wa kwanza tunasema hivi: hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Kwa hiyo Samueli amezeeka, ambaye alikuwa ndo mwamuzi juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo akaamua kuwarithisha wanawe ili wawe wasimamizi juu ya taifa la Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hiyo nataka tuende taratibu na hili jambo. Sasa kuna vitu vya kujifunza hapa. Ishu ya kwanza, Samueli anaamua kurithisha watoto wake nafasi yake ya kuwa jaji. Kosa ambalo naona linafanyika sio tu ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa. Tuna sehemu nyingi tumeona duniani viongozi wameamua kurithisha watoto wao madaraka. Lakini pia katika kanisa pia sasa hivi, na haswa makanisa, zamani ilianza makanisa ya kiroho, naona mpaka sasa hivi yameingia kwenye makanisa tunaita mainstream, kwamba unakuta baba ni mchungaji ama ni askofu, na kwa maana hiyo anamwandaa mtoto wake ili achukue nafasi yake baada ya yeye kutoka. Na wengine wameenda mbali zaidi, unakuta labda mama ni mchungaji au baba ni mchungaji, anakufa alafu anamwachia mke wake achukue kanisa. Sasa sina tatizo kama Mungu amekuelekeza hivyo, lakini na tatizo kama unaona kazi ya Mungu ni biashara ya familia. You see, Musa alimwachia Yoshua, Yoshua hakuwa ndugu yake. Elia alimwachia Elisha, Elisha hakuwa ndugu yake. Na kama ambavyo tutaona hapa utaratibu ambao Mungu ameweka, kuna huo ugonjwa upo. Na nimeangalia huduma Marekani, nimeangalia Nigeria, na hapa Tanzania ipo, tunafahamu hizo historia, karibu makanisa yote. Baba anakufa ama anakaribia amestaafu, anataka kustaafu, anamwachia mtoto. Mtoto anachukua. Mtoto saa nyingine hana hata wito. Kwa hiyo mtoto anafanya kazi ya uchungaji ama kazi ya utumishi sio kwa sababu ana wito, ni kwa sababu ni ajira. Na matokeo yake ndo haya sasa yanalalamikiwa hapa kwenye mstari wa 3. Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hiyo kwa sababu hawana wito, kwa hiyo automatically kile kicho cha Mungu kinakuwa hakipo katika maisha yao. Na kwa maana hiyo hawasimamii haki, wanaanza kuenenda kutafuta faida yao wenyewe. Ndio tatizo lilomkuta Samueli. Sasa Samueli alikuwa yuko safi. Angalia mstari wa 4. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Kwanza tunataka tuwe na mfalme ndo awe mwamuzi wetu. Hatutaki jaji tena, tunataka tuwe na mfalme. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa hiyo anasema Israeli wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa Mungu anayo machungu dhidi ya taifa la Israeli. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Pointi nyingine ambayo nataka tuione hapa. Wakati mwingine watu wamekuwa wanajiuliza inakuwaje kwa mfano kwenye taifa amepatikana labda kiongozi ambao watu wanaona kwamba huyu hakutakiwa kutoka kwa Mungu. Lakini tunaona hapa kwamba anasema kwamba hawa watu wameniacha mimi, wameamua kufuata miungu mingine. Angalia ule mstari wa 8. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kuitumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Kwa hiyo anasema sababu kwamba Mungu ameruhusu wapewe mfalme na mfalme ambaye atawatenda kitu kibaya Israel, ni kwa sababu Israel wamemwacha Mungu na wanaabudu kitu kingine. Na hii ni sauti na onyo kwa kanisa. Sisi kama kanisa, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Kwa maana ya viongozi wa kanisa na Wakristo kwa ujumla. Je, tumefika mahali tunatanguliza agenda zetu za maisha mbele kuliko uhusiano wetu na Mungu? Je, tumefika mahali kwamba uhusiano wetu na Mungu tumeugeuza kuwa biashara? Kwa lugha nyingine, tunasukumwa na nani? Tunasukumwa na utii wetu wa imani kwa Mungu, ama tunasukumwa na utii wetu kwa fedha? Je, tunatafuta umaarufu zaidi miongoni mwa watu kuliko kutafuta kutimiza mapenzi ya Mungu? Haya ndo maswali ambayo tunataka kujiuliza. Kanisa likishaanza kupotea njia na kuanza kuheshimu na kutumikia kitu kingine zaidi ya Mungu, kinachofuata ni Mungu kutuacha tufuate njia zetu zenye uharibifu. Sasa kumbuka, anasema iko njia inaonekana ni njema machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake huwa ni uharibifu. Kwa hiyo ukienda mahali popote ukakuta kuna shida imetokea sehemu, haswa kwenye taifa ama kwenye kitu ambacho kuna kanisa, maana yake kanisa ndo lilianza kwanza kuacha njia, alafu kilichofuatia Mungu akaacha wafuate njia yao ya uharibifu kwa sababu walikuwa wamemwacha yeye. Hii iko wazi kabisa rafiki, sio kitu kipya kimetokea. Kwa hiyo Samueli naye amechukua watoto wake akawaweka kwenye nafasi kwamba wawe majaji. Watoto wakaanza kupindisha maamuzi, wakaanza kula rushwa, wakaanza kutoa hukumu ambazo hazina haki kwa sababu wanatafuta faida yao wenyewe. Israeli wanasema okay, sasa ili kutatua hili tatizo tupewe mfalme. Hatutaki Mungu awe mfalme tena, tunataka sisi tupate mwanadamu mwenzetu ndo awe mfalme wetu. Tumsikilize huyu mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Mungu anamwambia Samueli, okay, wape mfalme kwa sababu hawa watu tangu nimewatoa Misri wameniacha mimi, wameamua kuabudu na kutumikia miungu mingine. Kwa wape huyo mfalme, lakini ukiwapa mfalme waambie hivi, huyu mfalme atawatenda kitu mbaya, huyu mfalme atawafanyia kitu kibaya. Waeleze kabisa, usiwafiche, waeleze waziwazi kwamba huo uongozi utakaokuja utawatenda kitu kibaya. Ndicho kitu ambacho kilitokea hapa. Sasa tunafahamu Samueli akaanza kuwaeleza kwa mfano angalia mstari wa 10. Anasema naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza Zake za vita na vyombo vya magari yake. Alafu anasema na binti zenu atawatoa kuwa wafanyakazi wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na za mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu na kadhalika. Kwa anaeleza madhara ya kupata huyu mfalme ambaye ni mwanadamu badala ya Mungu kuwa mfalme. Sasa pointi yangu ni nini? Mungu alikuwa amekusudia kuwapa Israeli mfalme, na huyo mfalme kumbuka ndiye Kristo aliyetabiriwa katika Mwanzo 3:15. Lakini Israeli hawakuwa na uvumilivu wa kusubiria hicho kipindi kifike ili wapatiwe mfalme ambaye ni chaguo la Mungu. Wakaamua kuchagua mfalme wao wenyewe, mfalme ambaye wanaambiwa kwamba atawafanyia mambo mabaya. Lakini tukiendelea kusoma wakakataa. Walisema nini? Kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.